Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizmani na kuweka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa hapa ni kuhusiana na siku ya mfanano wa siku ya kuzaliwa kwa Rais Young Africans Engineer Hersi Said, ambapo siku ya jana bwana alikuwa na celebrate siku yake ya kuzaliwa. Yani siku kama ya jana Engineer Hersi Said aliletwa duniani. So ni moja kati ya siku ambayo ilikuwa ni muhimu kabisa kwa wapenzi na wanachama Young Africans kutokana na makubwa ambayo Engineer Hersi Said ameyafanya kupitia kikosi cha Young Africans na bado anaendelea kuyafanya akiwa na kikosi cha Young Africans. Sasa tuliona wishes nyingi kutoka kwa watu mbalimbali, marafiki zake, lakini pia watu wa karibu wa Engineer Hersi Said, bila kusahau wale wapenzi na wanachama Young Africans ambao wote kwa pamoja bwana waliitumia siku ile pale kwa ajili tu ya kumuishi na kumtakia heri na mafanikio mema katika safari yake ambayo bado inaendelea kwa sababu bado yupo hai, sio unanielewa hapo. Sasa jana bwana ndio ilikuwa siku kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kwa siku ya leo Young Africans wamemzawadia rais wao zawadi nono kwa ushindi wa idadi ya magoli 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs kule South Africa. Timu ambayo sasa hivi Kaizer Chiefs inafundishwa na aliyekuwa kocha Young Africans Nasreddine Nabi ambaye amepewa mikoba kuinoa kikosi cha Kaizer Chiefs. Sasa Young Africans bwana amemzawadia Engineer Hersi Said zawadi ya kombe la Toyota Cup kwa mwaka 2024 baada ya kudondosha kichapo kikali kwa Kaizer Chiefs kwa idadi ya magoli 4-0. Ni wazi kabisa hii imekuwa ni siku nzuri kabisa na siku maalum kabisa kwa Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kutokana na hii zawadi ambayo vijana wake wameweza kumpatia wakiwa kule South Africa. Bana, kama hiyo haitoshi bwana, kama ulipita kupitia mitandao ya kijamii especially katika ukurasa wa Instagram wa Engineer Hersi Said, kwa upande wa ile Insta story, sehemu pekee ambayo alikuwa akizichukua zile jumbe zote ambazo zilikuwa zikimuishi birthday kupitia akaunti mbalimbali za watu mbalimbali. Sasa alikuwa anazisogeza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story. Sasa kama umepita bwana kupitia na zile wishes nyingi ambazo ameziweka pale, utakutana na zawadi ambayo ameweza kuzawadiwa na mchezaji Young Africans Aziz Ki, ambapo Aziz Ki bwana ameona hii siku bwana isipite hivi hivi, akaamua kufanya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine kwa upande wake anaona kabisa litaweka impact na urafiki mzuri kati yake na Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Bana, kama umepita pale utakutana na zawadi ya saa ambayo Aziz Ki ameamua kumnunulia bosi wake Rais Young Africans Engineer Hersi Said zawadi ya saa. Lakini si tu saa, ile ni saa ambayo ina kosti almost mapesa mingi, yani ni saa fulani hivi ya thamani, sio hizi saa za Kariakoo za 5000 sio 2000. Ile ni saa mwanangu ambayo imeshadiwa na madini fulani hivi ya kinyama kabisa. Sasa Aziz Ki bwana ameamua kumzawadia Engineer Hersi Said zawadi ya saa. Na itakumbukwa kwamba kwa msimu huu hapa mpya ambao unatarajiwa kuanza mwaka 2024 2025, mashabiki lakini pia na wapenzi wa Young Africans walikuwa hawana imani kama mchezaji wao Aziz Ki atasalia kupitia viunga vya Jangwani kutokana na zile tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zikidai kwamba Aziz Ki bwana ameshamalizana na vilabu mbalimbali. So kulikuwa na tetesi nyingi sana ambazo zilikuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kutokana na ushikaji ambao ulikuwepo kati ya Rais wa Young Africans na mchezaji Aziz Ki, wengi wanaamini kwamba Rais wa Young Africans Engineer Hersi ni moja ya sababu ambayo imepelekea Aziz Ki kusalia Jangwani na kuendelea kuitumikia Young Africans, ambapo tunafahamu kwa msimu ulioisha Aziz Ki aliweza kutoa mchango mkubwa kwa klabu ya soka Young Africans mpaka kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kama sio tu yale yaliyoendelea kule South Young Africans, tungehesabia kuwa ni klabu ambayo imevuka hatua ya nusu finali klabu bingwa barani Afrika kutokana na ile mechi ya South Africa kati yao na Mamelodi Sundowns.
Kuwa na utata hususani katika lile goli ambalo lilifungwa na Aziz Ki. So hii ni moja kati ya mambo ambayo yataendelea kukumbukwa na yataendelea kuzungumzwa na wapenzi na wadau wa soka duniani kote, especially Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Bana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa. Bana, kwa wewe ambaye unatufuatilia hapa, una kawaida ya kumpatia zawadi bosi wako ama unasubiria bosi wako akupe wewe zawadi? Drop ya comment, alafu mimi nakuja kusoma kwa yale yote ambayo umetuandikia.